Catherine Imuragit, KTN.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amempiga vijembe Rais William Ruto akipuuzilia mbali vitisho vya kukamatwa kwake na kumhusisha na uhalifu ulioshuhudiwa wakati wa maandamano ya Gen Z juma lililopita. Gachagua alizungumza haya wakati wa mazishi ya mwakilishi wadi maalum Beth Wahito, kaunti ya Nyandarua, akisema kumekuwepo na njama ya kumkamata na kumzuilia kusafiri nje ya nchi. Ken Gachuhi anaarifu.
1992.
Naibu Rais Rigathi Gachagua na wandani wake walijumuika na wakazi wa Kinangop, kaunti ya Nyandarua, kumpa mkono wa buriani marehemu Beth Wahito, mwakilishi wadi mteule aliyeaga dunia wiki iliyopita kwenye ajali ya barabara.
Familia tena nasema poleni sana, hata japokuwa mnapitia katika bonde la mauti, msiogope chochote. Mwenyezi Mungu ambaye anaona katika siri atakuwa na nyinyi leo, kesho na hata milele.
Hafla ya mazishi hayo yakigeuka kuwa jukwaa la kisiasa, Gachagua akisema kuwa serikali imekuwa na njama ya kumkamata ili kumzima kisiasa, ila hatarudi nyuma.
Also tell you, William Ruto, even if today you imprisoned me, hata unifunge mwaka 10 ama 20, mambo yako hapa nyumbani tulimaliza kitambo. And I'll give political direction from committee.
If you jail me today, you still be a one-term president. In fact, even if you choose the most brutal method of dealing with me, even if you drive a bullet through this head, these people will still take you home.
Gachagua amesema kuwa uhalifu uliotekelezwa wakati wa maandamano ya Gen Z ulipangwa na serikali kwa nia ya kumsingizia kama sababu ya kumkamata na kumzuilia kusafiri Marekani kutafuta uungwaji mkono na Wakenya.
Hao wabunge wote waliongea for 2 hours, wakasema wanajua vile hii mambo ilipangwa. Have you recorded their statements? Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga and Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati akiwaona najua ni watu ya Nyandarua?
It is also unfortunate that the president seemed to put or set a deaf ear to Murkomen's utterances. Murkomen is not a leader. He is ashaming the Law Society of Kenya.
Wanaomuunga mkono Gachagua wakisema kuwa hawana imani tena na uongozi wa Rais William Ruto na kumtaka Gachagua kuendelea kutafuta marafiki wa kisiasa ili kukabiliana na Ruto kwenye uchaguzi ujao.
Mr. William Ruto, nilisikia unauliza ati how do you go home? How did you come? The Constitution of the Republic of Kenya has given you options. Article 137 inasema either ukufe ama uresign.
Mkuu wa chama cha Jubilee party leader ni Uhuru Muigai Kenyatta, na Uhuru Muigai Kenyatta hajatuambia tukose kushikana na Riggy G, manake tunataka tulete vyama vyote pamoja.
I have united our community. I am now looking for friends. And there are many who wants to work with us. And let me assure you, William Ruto, you shall not succeed in finishing our people.
Ken Gachuhi, KTN.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatufikisha katika sehemu yetu ya pumziko fupi. Tutarejea muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi. Kumbuka tunaendelea hadi saa 2 na kusihi uendelee kuwa nasi.